Mwanamuziki Ibraah kutoka klabu ya Konde Gang aendelea kuja vizuri zaidi kimziki. Hii ni tafsiri ambayo tunasema kwamba kupanda kwake kimziki tangia alivyoanza kufanya kazi rasmi kabisa kupitia record label hii ya Konde Music. Kwa hivi sasa Ibraah kwa ndani ya mwaka 2021 ndani ya mwezi Aprili, nazungumzia mwezi uliopita, kwa vile ambavyo YouTube wametoa list ya wanamuziki ambao wamefanya vizuri zaidi na kutazama kupitia mtandao wa YouTube, Ibraah ameweza kushikilia nafasi ya 9, jambo ambalo linamfanya cha kwanza kuingia kwenye list ya top 10 ambayo wanamuziki wanafanya vizuri sana. Kivile Ibraah ameweza kuchukua nafasi ambayo mwanamuziki Marioo alikuwa nayo kupitia muziki wa Bongo Flava. Sasa unaweza kusema Ibraah mtunishia misuli mwanamuziki Marioo kwa kuweza kutazamwa zaidi kuliko vile ambavyo kazi za Marioo zimeweza kutazamwa zaidi kupitia mtandao wa YouTube ndani ya mwezi April. Sasa kwa Ibraah kupitia platform ya YouTube ameweza kufikisha watazamaji takriban milioni 2.4, jambo ambalo linamfanya kuwa point nyingi zaidi mbele kuliko vile ambavyo mwanamuziki Marioo amekuwa akitazama, ambako mwanamuziki Marioo yeye amepata takriban views ambao amekuwa akitazama kazi zake kupitia mtandao wa YouTube milioni 2. Kwa hiyo hii ni moja ya spidi kubwa sana ambayo Ibraah ameendelea kuja nayo ndani ya game la muziki Bongo Flava, likiwa inaonekana vile ni miongoni mwa vitu ambavyo sasa hivi klabu ya Konde Gang imekuwa ikiendelea kulihakikisha kwamba inakuwa ikilisimamia, kwa kuona wanamuziki wawili kupitia klabu moja na kuwa wakiingia wote kwenye listi ya top 10. Hapa ni baada ya Harmonize ambaye anashikilia nafasi ya 3, ambako amekuwa akitazamwa zaidi kwa namba viewers ama namba ya watazamaji ambao kutazama kazi zake ikiwa inafikia milioni 17, huku yeye vile Ibraah akiwa anashikilia nafasi ya 9 ambaye amekuwa akitazamwa takriban milioni 2.4. Inasemekana kwamba huenda kazi ambayo imemfanya Ibraah kusikilizwa zaidi, kazi ambayo imemleta Ibraah kupata soko kubwa zaidi ni ile kazi ambayo alifanya kama diss track ambayo ilimdiss mwanamuziki Rayvanny. Hii ni kazi ambayo ilitoka mwezi wa 4 na ilikuwa ni diss ambayo wengi sana waliipongeza kwa namna ambavyo mwanamuziki Ibraah alikuja na mashairi fulani ya kitofauti na yale ambayo tumekuwa tukizoea kumsikiliza, mashairi ya kusikitika zaidi. Sasa inawezekana tatizo ni aina ya muziki ambao Ibraah anakuwa akiufanya. Labda huenda mashabiki wa Tanzania kwa sababu tayari wanamuziki walishatuhamisha kwenye ule muziki makini zaidi na kutupeleka kwenye muziki wa mashindano, muziki wa majibishano. Labda ndio kitu ambacho sasa hivi kinakuwa kikihitajika zaidi kwa Ibraah kuweza kukifanya, kwa sababu kupitia wimbo mmoja tu ambao ameufanya ni wimbo ambao umekuwa ukimsababisha zaidi kufanya vizuri sana na kuweza kuingia nafasi kubwa sana. Na ukiangalia hii ni sababu ya mshindani wake ambaye anashikilia nafasi ya pili, mwanamuziki Rayvanny kupitia klabu ya WCB, ambaye yeye utazamaji wake ama viewers wake ambao wamekuwa wakifuatilia kazi zake kupitia mtandao wa YouTube ndani ya mwezi April ni takriban milioni 19. Kwa hiyo hii inakuwa ni moja ya nafasi kubwa zaidi ya kuweza kumvuta hata yeye baadhi ya mashabiki wa Rayvanny kuweza kutazama kazi zake. Hili ni swala ambalo Diamond alikuwa analizungumzia sasa, kuwa na yale mabifu ambayo yanakuwa kimsingi, mabifu ambayo mwisho siku yanakuwa akileta faida zaidi kwenye kazi, yani kuleta ushindani na kitu ambacho ni kikubwa sana. Kwa hiyo huenda hii ni miongoni ya kitu ambacho kimeweza kumvuta zaidi Ibraah kimziki na kumsababisha kuingia hapa. Na hichi unaweza ukaona kwamba muda mwingine katika watu ambao unakuwa ukishindana nao, basi jaribu kuweza hata kumjaribu mwanamuziki ambaye ni mkubwa zaidi kuliko wewe, ili aweze kukuvutia mashabiki wake waje kwako, na mwisho siku na wako vile waweze kuendelea kusapoti kazi yako. Kwa hichi ambacho kimekuwa tukikionekana ni kwamba Rayvanny ndio ambaye vile amekuwa ni kiungo kikubwa zaidi katika kusababisha mafanikio ambayo Ibraah ameyapata kupitia diss track yake ya wimbo wake huu ambao aliutoa diss kwa mwanamuziki Rayvanny kutokana na zile kesi ambazo zilikuwa zikiendelea zaidi kwenye mitandao ya kijamii. Ni wazi kwamba aina ya muziki ambao Ibraah amekuwa akifanya ni muziki fulani ambao kibongo bongo kama watu wameshauchoka. Yaani kufanya muziki ambao Ibraah anabidi kuufanya ni ule muziki wa kitaratibu ambao tumeona wanamuziki wengi sana wamejaribu kutwist, kina wanamuziki kama Juma Jux ametwist kutokana na muziki, lakini vile Ben Pol alitwist vile kutokana na muziki ambao alikuwa anafanya baada ya kuona kama mashabiki wanakuwa kama hawaelewi zaidi kile ambacho mtu anakuwa anakifanya. Sasa huenda ikawa ni nafasi sasa ya Ibraah kujitambua ama management vile ya Konde Music kuweza kutambua kile ambacho Ibraah yuko nacho na kitu ambacho inabidi akifanye, kwamba kuna uwezekano wa kubadilisha namna ambayo muziki wake anakuwa akifanya kuleta kwenye muziki ambao unawezekana usio majibishano, lakini ukawa ni muziki ambao umeweza kuchangamka zaidi, kwa sababu ukiangalia miongoni ya kazi ambayo ilifanya vizuri zaidi katika kazi ambazo Ibraah alizifanya tangia kutambulishwa kwake kwenye muziki kupitia lebo ya Konde Music ilikuwa ni ile kazi ya One Night, ngoma ambayo alishirikiana na mwanamuziki Harmonize. Baada hapo kazi nyingi sana zilikuwa ni za kusikitika sana, Jambo ambalo ukija kuangalia limekuwa ni sababu kubwa zaidi ya kuwafanya wanamuziki wengi sana kushuka chini, wanamuziki wengi sana kuto kuweza kusikilizwa. Sasa mwanamuziki kama Marioo ambaye yeye alifanya vizuri zaidi kutokana na aina hii ya muziki, kutokana na utofauti ambao alikuja nao, ladha ambayo alikuja kuileta, ama melody ambazo alizileta ambazo zilikuwa za kitofauti sana. Lakini bila hivyo mwanamuziki inabidi awe makini zaidi na kile ambacho anakuwa akikifanya. Sasa mwanamuziki akiendelea kugandamizana na kile ambacho anakifanya ambacho kinakuwa sio kizuri, inaendelea kumfanya kuendelea kupunguza mashabiki zake. Lakini kwa sababu tunaamini zaidi collab ya Konde Music iko kibiashara zaidi, ukiangalia vile Ibraah inabidi akae kibiashara zaidi, basi tunakuwa tukitegemea mabadiliko haya ambayo ameona baada ya ile ngoma ambayo ilitengenezwa maalum zaidi kama diss track, basi iwe kitu ambacho kitakuwa kikiendelea sasa hivi katika kazi ya mziki ambayo Ibraah atakuwa anafanya kupitia collab hiyo ya Konde Music. Inawezekana ikawa sio lazima kila siku kusikilizia zile kiki ambazo zitakuja tu kutokea kwa bahati nasibu. Wanaweza kutumia aina fulani ya namna ambayo ikaweza kwa push kuweza kufikia kwenye lengo zuri. Sasa hivi kumekuwa na wanamuziki wengi sana wapi. Inawezekana Ibraah kana itumia nafasi haya mabifu ambayo anakuwepo, lakini mabifu ya kibiashara kwa kutafuta mwanamuziki ambaye anaweza akamvaa ili aweze kushindana naye. Inawezekana kama ni mwanamuziki kutoka lebo ya WCB ambaye ana jina kubwa zaidi ama uwezo mkubwa, ili katika kuvutana na kushindana yule mwanamuziki vile aweze kuwa anampunguzia mashabiki zake kuna chochote ambacho anakuwa anakifanya. Yani hichi ni kile ambacho tunakuwa tukiona kwa mfano Alikiba na Diamondplatnumz vile ambavyo wanakuwa wanafanya. Ni vile ambavyo Diamond akitoa kazi watu wanakuwa wakisikilizia. Hawa ni mashabiki wa mwanamuziki Alikiba, wanakuwa wakisikilizia kwamba kazi ya Diamondplatnumz imefanya vizuri, na ndio maana unakuta viewers ni wengi sana. Lakini vile katika watu ambao wanakuwa wakitazama kazi ya Diamondplatnumz wengine wanakuwa ni mashabiki wa Alikiba. Sasa ndivyo hata ambavyo inakuja kutokea hata Alikiba akitoa nyimbo, mashabiki wa Diamond wanaenda kuisikilizia kama nyimbo hii imekuwa ni nzuri. Hii ni kwa sababu ya ushindani ambao watu hao wawili wameweza kuweka, ushindani ambao hamna mabifu nje ya kibiashara, lakini mabifu yao yanakuwa kimsingi zaidi katika kuleta kazi zao katika nafasi ambayo inaweza ikatazamwa zaidi. Sasa ni kitu ambacho hata vile vile the CEO Collab ya Konde Music ukiangalia Harmonize amekuwa anakifanya vile vile, ushindani wake ni kitu ambacho kimeendelea kumpush zaidi mpaka pale ambako amekuwa akifikia, na ndio maana unaona Harmonize amekuwa ni mtu ambaye anaendelea kupigania zaidi hali ya ushindani wake ifikie kushindanishwa na Diamondplatnumz na sio kushindanishwa na mwanamuziki kama Rayvanny, akiwa anafahamu kabisa yeye kushindanishwa na mkubwa zaidi kuliko yeye inakuwa ni kitu ambacho kinaendelea kumkusanyia mashabiki wengi sana, kwa sababu watu wengi watakuwa wanatamani kusikilizia kwamba kile ambacho Harmonize amekifanya, je, kimekuwa kikubwa zaidi kuliko yule ambaye tunakuwa tukimuona kama mkubwa. Sasa huu ni muda ambao Ibraah anaweza katengenezewa soko lile ambalo likaweza kumfaa zaidi, either beef kama hizi ambazo mwisho siku zinaweza kutumika kibiashara ama mbinu nyingine ambazo zikabadilisha kabisa aina mziki ambao Ibraah anakuwa akiufanya. Kwa sasa Ibraah ambaye ameonekana akiwa Lagos, Nigeria na mwanamuziki Harmonize ambaye ndio CEO collab ya Konde Music, lakini vile ukiwa na Country Boy, ameonekana kuwa ni watu ambao kwenye maandalizi ya kutengeneza kazi mbalimbali. Kwa tunakuwa tukitegemea katika collab ambazo zitakuja mwaka 2021 kupitia Konde Music, vile zitamgusa mwanamuziki Ibraah kutokana na picha ambazo amekuwa akipiga na Davido na vile ambavyo inakuwa ikisemekana vile kuna uwezekano wa collab kati ya Davido pamoja na Ibraah, kitu ambacho kikiangalia kikibrandiwa vizuri zaidi na kikibadilishwa kwa aina ya mziki, kuna kitu kikubwa sana kinaweza kikatokea kwa ukubwa ambao Ibraah yuko nao katika kipaji ambacho yuko nacho, lakini vile kwa ukubwa ambao mwanamuziki Davido amekuwa nao. Kwa hiyo tumeona vile hata ukaribu wa Ibraah pamoja na Naira Marley ikiwa inaaminisha vile vile kuna uwezekano wawili hawa kuweza kufanya kolabo. Kwa hiyo mwaka 2021 kolabo ya Konde Music imekuja kitofauti sana, ikihakikisha kila sehemu ambako kunakuwa na fursa wanakuwa wakiendelea kuitumia zaidi. Kwa tunakuwa tukitazamia kwa mwezi Aprili Ibraah baada ya kuingia kwenye top 10 ya wanamuziki ambao wamekuwa wakitazamwa zaidi kazi zao ndani tu ya mwezi April. Sasa tunakuwa tukitazamia kwa mwezi wa 5 itakuwaje? Je, list itakuwa inaendelea kupanda zaidi na Ibraah ataendelea kusikika zaidi kwenye hii top 10 ama ataondoka kwenye hii top 10? Lakini yeye kuendelea kubaki kwenye hii list na kupanda ni kwa aina ya muziki ambayo atakuja kuamua kufanya, sio kubadilika kabisa, lakini kutwist muziki na kuleta kwenye muziki ambao unakuwa ukichangamka. Kumekuwa na nyimbo nyingi sana Tanzania, lakini vile ukiangalia mfano mzuri sana muziki ambao Nigeria anakuwa akifanya ni muziki ambao sisi hatuuelewi, ni muziki ambao mtu anaweza kaimba kitu ambacho hakina hata maana, lakini bado kazi ambazo zinakuwa zikifanya vizuri sana kwa sababu ya aina beats ambazo wamekuwa wakizitumia, lakini vile ni muziki ambao unakuwa ni wa kubang, na ndio maana kazi nyingi Wanazozitoa zinakuwaga zikienda kimataifa sana na zikiwa zinafanya vizuri sana. Kwa hiyo ifike mahali ambako watu wakubali, wasanii wakubali kwamba inawezekana mabadiliko ni sehemu katika maisha, na katika maisha kama kubadilika usipokukubali basi unaweza ukafeli sana. Sio kwamba kubadilika na kuibadilisha kabisa Bongo Flava, lakini kubadilisha ili kuweza kuleta mafanikio mazuri zaidi, kwa vile ambavyo tumeona mwanamuziki kama Diamond Platnumz amekuwa akifanya, amekuwa na collab nyingi sana, amekuwa akitwist aina muziki ambao anakuwa akifanya, na mwisho siku kupitia muziki wa kubang ndio ambao umekuwa ukifanya vizuri sana. Kwa hiyo ni kwenda na upepo na vile ambavyo kazi zinakuwa zikipangiliwa vizuri zaidi zinaleta mafanikio makubwa sana. Kwa hiyo comment yako kuhusiana na hicho ambacho Ibraah amekifanya ndani tu ya mwezi wa Aprili kupitia mtandao wa YouTube baada ya kuweza kupata viewers wengi sana, takriban kama viewers ambao wamekuwa wakifuatilia kazi yake kupitia mtandao wa YouTube milioni 2.4, ambayo ni kiasi kikubwa sana ambacho hakuwahi kukipata kwa miezi ambayo iliyopita, na ikiaminika kupitia kazi ambayo alitumia kama diss track ya kumdiss mwanamuziki Rayvanny. Sasa aendelee na aina hii ya muziki wa kutafuta watu wa kwa diss, ama huenda labda atwist kwenye ule muziki wa kuchangamka, ndio kitu ambacho kitafanya watu wengi sana kufuatilia kazi yake. Dondosha comment yako hapa kupitia YouTube channel yako hii ya Plant Media, bila kusahau kusubscribe pamoja na kugonga kengele.